Asante, asante, asante. Taarifa ambazo zimetoka ni kwamba tayari nilisema mara ya kwanza mtaalamu Volodymyr Zelensky ni kama amechanganyikiwa hivi. Zelensky ni kama akili zake hazipo sawa, na ni lazima uchanganyikiwe kama rais, kuvamiwa na Vladimir Putin, kuvamiwa na taifa kubwa la Urusi, taifa linaloshika nafasi ya pili kwa ubora duniani, lazima uchanganyikiwe, sababu Urusi ni taifa ambalo linajitosheleza, wana chakula cha kutosha. Urusi utawaambia nini wana chakula cha kutosha? Utawaambia nini wakati wao wana chakula cha kutosha? Utawaambia nini watu ambao wana gesi ya kutosha? Utawaambia nini? Utawaambia nini watu ambao wana mafuta ya kutosha? Utawaambia nini? Utawaambia nini watu ambao wana nafaka za kutosha, wana dhahabu ya kutosha, wana uranium ya kutosha, wana madini ya kutosha, wana dhahabu huko, wana ardhi ya kutosha, wana jeshi la kutosha, wana kila kitu? Utawaambia nini? Utawaambia nini? Kwa hiyo nisema mara kwanza hivi vita ni vigumu, na nikasema mara kwanza mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka mnaonifuatilia, nikasema kwamba vita vya Urusi lazima vitaondoka na watu. Na narudia tena, vita vya Urusi vitaondoka na watu duniani kote, sio tu Ulaya, sio tu Urusi, sio tu Ukraine. Vita vya Urusi vitaondoka na watu duniani kote, na tumeshaanza kushuhudia, tumeshaanza kushuhudia. Na wengi na mnaona mimi, maana mara nyingi nimekuwa nikiwakumbusha watu kwamba na nilionya mwanzoni kabisa, nilionya nasema kwamba wiki ya tatu vita vilipoanza, wiki ya tatu vita, nilisema hivi kwamba ni makosa makubwa sana, na nikasema kwamba kumwadhibu Vladimir Putin ni sawa na kuiadhibu dunia. Watu hawakunielewa, na hiyo makala ipo, na makala ipo na ipo, niliandika nikasema kumwadhibu Vladimir Putin ni kuiadhibu dunia. Angalia jinsi hali ilivyo mbaya. Hali ni mbaya Afrika, hali ni mbaya Asia, hali ni mbaya kusini mwa Amerika, hali ni mbaya mpaka kwa Joe Biden, hali ni mbaya mpaka Marekani, hali ni mbaya. Mfumuko wa bei kila kona, kila pande ya dunia, mpaka dola imeshuka thamani. Katika historia hatujawahi kushuhudia hiki. Kwa kipindi cha miaka 50 mpaka 60 hatujawahi kushuhudia eti dola inashuka thamani, hatujawahi kushuhudia. Ndio tunashuhudia leo kwamba dola imeshuka thamani duniani. Eti leo hii tunavyoongea ni kwamba dola inataka kufanana kidogo na euro. Kweli leo hii tunavyoongea eti ni kwamba eti uchumi wa Marekani unaporomoka kirahisi rahisi hivi. Leo hii tunavyoongea ni kwamba Ulaya inflation imekuwa ni kubwa hivi tunavyoongea. Leo hii tunavyoongea ni kwamba eti ulimwengu hauna chakula. Leo hii tunavyoongea ni kwamba mambo hayaendi, mambo ni vuruvala. Umoja wa Ulaya na NATO wamekaa vikao vya kila aina, wamekaa kila aina ya vikao, kila aina, lakini wameshindwa. Wameshindwa sababu gani? Mtu wanayepigana naye sio mtu wa kawaida. Na niliongea mara ya kwanza kwamba watu wafahamu kwamba Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani yuko Ulaya Mashariki, kiongozi pekee ambaye mpaka sasa hivi anaitetemesha dunia, Vladimir Putin, engineer mastermind wa ulimwengu, ambaye katufundisha ya kwamba kumbe umoja wa Ulaya sio kitu. Vladimir Putin ametufundisha ya kwamba kumbe umoja wa Ulaya sio kitu. Vladimir Putin ametufundisha kwamba kumbe Marekani ni watu wa kupuliza na kung'ata. Vladimir Putin ametufundisha kwamba na watu ho Marekani ndo ana jeshi kubwa, Marekani ndo anaongoza, ndio anaongoza kama na jeshi kubwa, kama ni bora. Maana mimi nilisema mwanzo, ili nchi iwe na jeshi bora, kuwa na jeshi bora sio kuvamia wenzako, kuwa na jeshi bora sio kupiga wenzako, kuwa jeshi bora sio kuchukua maeneo ya wenzako, kuwa na jeshi bora sio kutuma vikosi kwenda kusimamia unyonyaji na uchotaji wa mali za watu. Huo sio bora. Jeshi lolote ambalo inatumia nguvu kubwa kunyanyasa watu, kuteka watu, kuua watu, kuvamia watu, hilo jeshi sio bora na haliwezi kuwa bora. Kwa sababu jeshi bora ni jeshi ambalo linalinda jamii, linalinda dunia nzima, linalinda watu wake, linasimamia haki na kutenda mema. Sasa Marekani mpaka leo hii, Marekani amevamia mataifa yasiyopungua 85 kati ya mataifa 93 ulimwenguni kote. Kavamia, anatafuta nini? Sasa ubora wa jeshi ni upi? Sasa kama jeshi lake ni bora, anajiweza, aende basi apeleke, sababu mpaka sasa hivi kinachoonekana na Umoja wa Ulaya wameshasema Na NATO wameshasema, wamekiri wazi ya kwamba jeshi la ardhini Urusi mpaka sasa hivi kwa jinsi vita vinavyoendelea, Urusi imetuhakikishia na kutukumbusha kwamba Urusi ndo nchi yenye jeshi bora la ardhini kwa sasa, bora kabisa la ardhini, sababu huwezi vamia nchi ya nchi ambayo sio yako ukachukua maeneo mengi. So Urusi amechukua maeneo mengi, na nawakumbusha eneo ambalo Urusi amechukua ni zaidi ya Rwanda, ni zaidi ya Burundi, ni zaidi ya Togo, ni zaidi ya Israeli, ni zaidi ya Ubelgiji. Yaani eneo ambalo Urusi kachukua Ukraine ni kubwa mno. Ni kubwa mno. Inataka kufanana na Hungary hivi ninavyoongea na nyie. Kubwa mno. Sasa mtu namna hiyo sio mtu wa kawaida na sio mtu wa kumbeza. Na nisema mara kwanza watu kwamba wafahamu kwamba Urusi anafanya kwa vitendo. Watu hawaelewi. Oh, Urusi anafanya vita sio maneno. Vita sio kuropokwa ropokwa. Vita sio kuropokwa ropokwa. Vita ni vitendo. Vita ni mzuka. Vita ni ujasiri. Vita ni munkali. Vita ni jeshi. Teknolojia ndo vita. Sasa Marekani na Zelensky wanaongea sana wakati mwenzao yuko field. Marekani na Zelensky wanaongea kwenye TV lakini mwenzao yupo field. Urusi yuko field, Vladimir Putin. Sasa taarifa mbaya ambayo nimezisikia. Na nilisema kwamba mtu anayejua siri za hii dunia, Vladimir Putin, KGB ama FSB kwa sasa inajua siri ya hii dunia. Utamwambia nini Putin ambacho hakijui? Utamwambia kitu gani ambacho Putin hakifahamu? Kitu gani? Aliyesababisha Boris Johnson akajiuzulu ni Putin. Aliyesababisha Gotabaya kule Sri Lanka ni Putin. Aliyesababisha waziri mkuu wa Italy kutaka kujiuzulu ni Putin. Na wapo viongozi wengi sana wataendelea kujiuzulu siku hadi siku, sababu Putin ndio mastermind. Na mwanzoni kabisa mtakumbuka yule mmiliki wa klabu ya Chelsea, si Abramovich, si Ibrahimovic mnamuita wenyewe, mimi simfahamu vizuri. Mmiliki wa klabu ya Chelsea akataka kuleta chokochoko zake, eti anataka kusuluhisha. Hivi kweli Ibrahimovic mmiliki wa klabu ya Chelsea anaweza akasuluhisha mgogoro wa Ukraine kweli? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kusuluhisha mgogoro wa Ukraine, hakuna, isipokuwa Urusi yenyewe, isipokuwa Vladimir Putin mwenyewe, mtu pekee. So Vladimir Putin anajaribu kuandika historia ya kitu ama jambo ambalo historia hiyo anaifahamu mwenyewe. Yaani Putin anaandika kitabu ambacho anakifahamu mwenyewe na anakisoma mwenyewe na amekisoma mwenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akazungumza ama akasuluhisha mgogoro wa Urusi isipokuwa Urusi wenyewe. Kwa mwenye maamuzi ya kusitisha vita ama kutositisha vita, Urusi ni mwenye maamuzi ya kuacha vita na sio mtu mwingine yoyote yule. Tena wamemkoroga, wamemvuruga, wamemwekea vikwazo. Hasa bosi huwa anuniwi. Bosi huwa anuniwi, na maiti haichagui sanda, ndugu zangu. Maiti haichagui sanda. Sasa kinachotokea sasa hivi, nimesikia huyu nani, Zelensky, Volodymyr Zelensky, rais wa michongo, Myahudi wa michongo, kibaraka wa magharibi, ambaye ameona ni usawa tu yeye wananchi wake waendelee kuuawa kwa mambo ya kijinga, kwa mambo ya hovyo. Kama rais, wananchi wanauawa, huna jeshi, huna uchumi, huwezi kushinda vita nyumbani kwako kwa kutegemea msaada wa mbali. Huwezi kushinda vita kwa kutegemea wanajeshi wa kigeni. Huwezi kushinda vita kwa sababu huna uchumi, ni ngumu. Sasa Zelensky, Ukraine haina uchumi, haina jeshi bora, hawana ndege za kivita. Anategemea ashinde vita kwa kutegemea msaada kutoka Marekani na Uingereza, ni ngumu. Ni ngumu. Sasa angekuwa mjanja akubali na yale maeneo yote yale wanazengo, ndugu zangu wa Kulungwa, ndugu zangu wananchi, ni kwamba yale maeneo yote yale ambayo Urusi anachukua yalikuwa ni maeneo yake hapo kabla. Hasa ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Odessa ilikuwa ni sehemu ya Urusi ile yote. Mariupol ilikuwa ni sehemu ya Urusi yote ile. Donetsk, Luhansk ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Majimbo hayo Ukraine alipewa kipindi cha utawala wa nani? Wa Nikita Khrushchev na kipindi cha utawala wa Joseph Stalin.
Hayo maeneo yote ambayo Urusi anapigania sasa hivi anayahitaji ni maeneo yao yale, na walio wengi katika maeneo hayo wanaongea Kirusi, watu wenye asili ya Urusi. Sasa Urusi anapigania kile kilicho chake, anapigania kile kilicho chake. Watu hawafahamu historia. Kumbuka, hatukuwahi kuwa na taifa linaitwa Ukraine nyuma ya mwaka 1917. Sasa nimesikia Zelensky amemfuta kazi mwanasheria mkuu wa Ukraine. Nimesikia Zelensky kamfuta kazi mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Nimesikia Zelensky kawafuta kazi waandamizi wote waliomzunguka, wale wote washauri wake wote kawafuta kazi, eti kwa sababu wanashirikiana na Urusi. Ni sawa, ni sawa na Urusi ataendelea kushirikiana na watu, kwa sababu ile Ukraine yote Urusi ameweka kiganjani. Ukraine yote Urusi ameweka kiganjani, anawafahamu tangu wakiwa tumboni mwa mama zao, anawafahamu vizuri sana, anawafahamu vizuri sana. Kwa hiyo maji ni ya shingo, hali ni mbaya. Taarifa hizi na kitendo cha Zelensky kuchukua maamuzi magumu ya kuwafuta kazi wakurugenzi wa maafisa usalama, kumfuta kazi mwanasheria mkuu wa Ukraine, ni wazi kwamba serikali ya Ukraine imeshindwa vita, serikali ya Ukraine imekwama, serikali ya Ukraine imefeli, serikali ya Ukraine haijiwezi tena. Kwa hali ni mbaya, tuendelee kuwaombea hawa ndugu zetu. Yangu ni hayo, yangu ni hayo. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Karibu sana, karibu sana.